Naitwa Victor, ni bodaboda ya Kariakoo. Kuhusiana na hili swala la wamachinga hapa Kariakoo, mimi ningependa kuwashauri wamachinga tungefuatisha serikali inavyowaelekeza kwamba tunapaswa kuhama kwenda katika maeneo ambayo tumepangiwa. Na hii italeta amani na tutakuwa tumeenda vizuri kulingana na serikali ambavyo imesema. Tukifuatisha hivyo itakuwa ni moja kati ya kuchangia maendeleo ya taifa letu, kwa kuwa tukiwa kwenye mambo ya kufight fight na vitu kama hivyo inakuwa haiendi vizuri. Kwa hiyo ningependa kuwashauri wamachinga, kama tumeambiwa na serikali tusogee kando, twende ambapo tulipopangiwa twende. Kwa mfano mimi kama bodaboda, kwa experience yangu ya hapa Kariakoo, unapokuwa unaendesha pikipiki alafu service road kunakuwa kumejaa biashara, alafu kunakuwa kuna vile vinjia njia ambavyo sisi kama pikipiki tunapita, especially kunapokuwa na foleni. Sasa kwenye vile vinjia unapokuwa unapita unakuta kuna watu wamejaa kule, wapita kwa mguu, wanakuwa wamejaa pale kwenye zile njia njia, hawapiti katika service road zao kwa sababu katika service road kuna biashara. Kwa hiyo mimi naona tungeheshimu hili jambo na tungekuwa tunaenda vizuri, kwa sababu watu wanapokuwa wapo katika zile njia wanasababisha ajali, mtu anagongwa. Si sababu ya msingi kuwa na biashara kwenye service road na kuzuia mpita kwa miguu katika njia yake. Namshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kwa kufanya anachofanya kwa ajili ya kufanya maendeleo ya nchi yaende kwa kasi, na pia namshukuru mkuu wa mkoa. Asanteni.